Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na Rais wa Marekani Joe Biden wamezungumza kuhusu juhudi za kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachilia mateka katika vita vya Israel na Hamas. Juhudi hizo zinafanyika zikiwa zimebaki siku chache kabla ya Rais mteule wa Marekani Donald Trump hajaingia madarakani wiki ijayo. Wapatanishi wa Marekani, Qatar na Misri wamekuwa kwenye mazungumzo juu ya kusitishwa mapigano tangu mwaka uliopita bila mafanikio, lakini mara hii maafisa wa Marekani wamesema wanayo matumaini ya kufikia makubaliano. Mkuu wa shirika la ujasusi la Israel David Barnea na mshauri mkuu wa Rais Biden kuhusu masuala ya Mashariki ya Kati Bert Gak wako mjini Doha, Qatar kwa mazungumzo. Hivi karibuni waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema anatumai kwamba makubaliano hayo yatafikiwa kabla ya kukabidhi ofisi kwa utawala mpya chini ya Trump. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky amesema yuko tayari kuwarejesha nchini mwao wanajeshi wawili wa Korea Kaskazini waliotekwa kwa mabadilishano ya kuachiliwa huru wafungwa wa kivita raia wa Ukraini walioko Urusi. Pendekezo la Zelensky amelitoa saa chache baada ya idara ya kitaifa ya ujasusi ya Korea Kusini kuthibitisha tangazo la siku iliyopita kwamba Ukraini imewakamata wanajeshi wawili wa Korea Kaskazini. Mamlaka nchini Ukraini siku ya Jumamosi ilisema wanajeshi hao wawili walijeruhiwa vibaya katika uwanja wa vita wakati wakipambana na wanajeshi wa Ukraini katika eneo la Kursk nchini Urusi, lakini wakati huo hawakutoa ushahidi kuthibitisha uraia wao. Hata hivyo, jana Jumapili, idara ya ujasusi ya Korea Kusini NIS imeliambia shirika la habari la AFP kwamba imethibitisha kuwa jeshi la Ukraini limewakamata wanajeshi wawili wa Korea Kaskazini mnamo Januari 9 katika uwanja wa vita eneo la Kursk nchini Urusi. Zelensky ameandika katika mtandao wa kijamii wa X kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao hawataki kurudi nyumbani na wataonesha nia ya kuleta amani kwa kueleza ukweli kuhusu vita hivyo nchini mwao watapewa kile alichokiita fursa nyingine. Alipoulizwa mwaka jana kuhusu ushiriki wa wanajeshi wa Korea Kaskazini, Rais wa Urusi Vladimir Putin hakukiri wala hakukanusha kwamba nchi hiyo inatumia wanajeshi wa Korea Kaskazini katika vita dhidi yake na Ukraine. Mara kwa mara Ukraine, Marekani na Urusi zimekuwa zikishutumu Korea Kaskazini, nchi yenye silaha za nyuklia, kwa kutuma wanajeshi zaidi ya 10,000 kulisaidia jeshi la Urusi katika vita vyake dhidi ya Ukraine. Nchi za Urusi na Korea Kaskazini zimeimarisha ushirikiano wao wa kijeshi tangu Moscow ilipoivamia Ukraine mwaka 2022. Jeshi la Sudani limetangaza kuwa limeudhibiti mji mwingine muhimu wa Gezira siku moja baada ya kuuteka mji mkuu wa jimbo hilo la kati Wad Madani kutoka kwa wanamgambo wa RSF. Taarifa ya jeshi hilo iliyochapishwa katika ukurasa rasmi wa jeshi la Sudani ilisema kuwa jeshi hilo kwa ushirikiano na vikosi vinavyounga mkono na upinzani vimefanikiwa kuchukua udhibiti kamili wa mji wa Tambul na kuukomboa kutoka kwa wanamgambo waasi wa Dagalo RSF. Wanamgambo hao walikabiliwa vikali. Siku ya Jumamosi Januari 11, jeshi na washirika wake waliuteka tena Wad Madani, mji wa pili kwa ukubwa nchini Sudan, baada ya Khartoum, kufuatia siku kadhaa za mapigano makali dhidi ya RSF. Kundi la wanamgambo lilikuwa limeuteka mji wa Wad Madani mnamo Disemba 2023. Kiongozi wa RSF Luteni Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo amethibitisha kuwa wapiganaji wake walipoteza mji huo, lakini akaapa kuendelea kupigana. Kutekwa tena kwa Gezira ni hatua kubwa kwa jeshi tangu vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan vilipoanza Aprili mwaka 2024 kulingana na baadhi ya wachambuzi. Vyombo vya habari vya Kenya vinaripoti kwamba RSF inatazamiwa kufanya mkutano na waandishi wa habari mjini Nairobi, Kenya hii leo ili kushughulikia masuala ya usalama, masuala ya kibinadamu na mazungumzo ya kusitisha mapigano.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.